Kuanzia siku ameanza kutumia jina la marehemu baba yako mpaka wiki iliyopita ndo nimeona lile tangazo. Mnadhani kama kiasi cha pesa ni kiasi gani mnamdai Mkude Simba?
Milioni 200, milioni 300, 400, unajua yote hayo ni makubaliano na mazungumzo.
Mkude Simba, hapa una kesi yako ya kudaiwa milioni.
Ili jambo la kuzuiwa, wewe kwa upande wako umelichukuliaje jambo la kuzuiwa kutumia jina la marehemu Mzee Lufufu?
Sawa, yani kama familia wameona labda kuna makosa au jambo kwa wao wameona sio sahihi, wamezuia nisitumie jina la mzee wao. Kwangu mimi sijaona kama kuna matatizo. Na wala mimi sikufanya kama faida, labda kama alivyokuwa anafanyaga mzee. Mzee alivyokuwa anafanya, yeye anatafasiri movie, akitafasiri kuna hela ambayo alikuwa anaipata, nafikiri, ingaje sina uhakika sana, lakini nadhani kuna hela atakuwa alikuwa anapataga.
Okay.
Mimi nilifanya kwa ajili ya burudani tu, kwa ajili ya Instagram, vipande vidogo vidogo vya kuchekesha ili watu wacheke, kipande cha dakika 1, dakika 2, dakika 3 basi.
Okay.
Tulikuwa tujafikia kufanya biashara na mtu. Kama alikuwepo basi alikuwa hajajitokeza rasmi kwangu.
Okay.
Lakini kwa kuwa wao wameona labda kuna tatizo au wanavyosikia sauti ile ya kumbukumbu inawaletea maumivu kwao, sioni mimi kama kuna tatizo. Mimi nawaona wako sawa, ndio maana nimeachana nalo hilo jina walivyosema tu haraka sana nilifuta.
Okay.
Lakini kwangu wala haikuwa business yoyote zaidi ya burudani au kuonesha kipaji kama anachoonesha Steve Nyerere, kumwigia marehemu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, au kama kipaji alichokuwa anaonesha Baraka Magufuli kumwigia Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5. Mimi ndicho nilichokuwa nahisi. Sasa kama kuna mtu mwingine ametengeneza picha tofauti, hasa akiwa familia, mimi sidhani kama nitakuwa na kauli nyingine ya kupingana naye.
Sasa.
Ndio maana nimekubaliana naye. Wakisema niache sauti sawa, wakisema niachane na jina sawa, wakisema bwana endelea na vyote kheri, kwa sababu nafikiri kama kuna kheri mbele itatokea inshallah. Nafikiri labda kuna kheri wao wameiona, wanaijua, mi bado haijanifikia.
Lakini familia inasema tangu umeanza kutumia jina hili kwenye mtandao wa kijamii, pia kutumia sauti, huenda wakawa wanakudai kuanzia milioni 500 mpaka 700. Wewe kwa upande wako unasemaje?
Nimekwambia Harmonize hiyo na Diamond. Hiyo Harmonize na Diamond.
Sasa unazungumziaje?
Mimi nazungumza nini yani? Sijawahi kuishika, ndio maana nakwambia labda kuna kheri hapo, labda kuna mtu ana hiyo miela hiyo anataka atugee, afu akakosea akapitia kwa watoto wa Lufufu, akijua labda ni miongoni mwa familia ya mtoto mmoja ndio anafanya hivyo.
Uko tayari?
Kwa hiyo labda wao wanaifahamu hiyo milioni 700 au milioni 500. Kwa hiyo haina shida kama alipo, tukae mezani, kwa sababu ile sauti yafanye mtoto wa Lufufu, mimi ndo nafanya. Tukae mezani tuzungumze, kama kuna wao cha kupata na mimi cha kupata, ni kheri, wala haina shida.
Asante. Asante sana Mkude Simba.
Nashukuru, alhamdulillah.
Bifu lako na Harmonize imekuwaje?
Harmonize mimi sina bifu naye,
Sinasikia mnamgombania Kajala jamani.
ndio maana nilisema afadhali angekuwa Rihanna au Batuli. Hapo kidogo pangekuwa na uafadhali, lakini huko si.
Kwa hiyo Kajala ndo hafai kugombaniwa. Mbona mzuri, mrembo Kajala nini?
Yani kwenye dunia hiyo tunatofautiana sasa. Simuona Uchebe.
Asante.
Kaona Shilole ndo anafaa kupigwa, ila sasa hivi hafai.
Asante Mkude Simba, neno lolote moja kwa mashabiki zako?
Mashabiki zangu nawapenda sana watoto wa Lufufu.
Wanasema wanakupenda pia.
Na shukrani, alhamdulillah.
Asante, asante sana.
Basi ndugu zangu wapendwa, katika maeneo yote ambako wanaitazama mikanda ya Mkandara Rufufu Rukoma Bambeja.
Kwa siku ya leo na kupeleka moja kwa moja kwanza katika sehemu ya Vietnam mwaka 1973. Ni katika picha inaitwa Mark Bain. Mark Bain ni jina la Christopher Walken. Christopher Walken ndiye mchombezaji mkuu katika picha iliyoanzia Vietnam.
Umesikia maneno haya? Hii ni kesi ya kutumia jina la marehemu Mzee Lufufu bila ruhusa ya familia. Mkude Simba.
Na sio Mkude Simba tu, hata wote wanaotumia jina la marehemu inabidi waonane na familia. Na pale tutakapoongea ndio tutajua sasa tunampa for free kwamba bwana endelea na baraka au kwa malipo. Kwa hiyo yote hayo ni mazungumzo ambayo yatafanyika kati ya familia pamoja na Mkude Simba
Okay, mlikuwa mnapata wasaa wa kukaa na marehemu baba yenu kuwaambia jinsi gani alianza kazi hiyo mpaka akawa Mtanzania wa kwanza.
sana. Na wakati anaanza tulikuwepo.
Ehe.
Na kuna baadhi ya kazi pia hata sisi tulishiriki.
We.
Kwa hiyo hustling za jinsi ya kutengeneza jina lake na kazi zake tumeshiriki 100%.
Kwa hiyo na wewe unaweza kutafsiri vizuri kabisa.
Vizuri sana.
We, ulishawahi kutafsiri? Hebu tupe kipande ambacho uliwahi kuact.
Kipande ambacho nilitafsiri ilikuwa ni movie ya God Must Be Crazy.
Haya, tunakupa dakika 2.
Usinisogelee, usinisogelee, mimi ni mkubwa, usinisogelee. Kwa hiyo ukiangalia movie utakiona hicho kipande.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani. Muda mchache. Asa itakuwaje?
Kwa kumalizia malizia, wako wengi watu ambao wanatumia jina la marehemu baba yenu Mzee Lufufu. Labda unataka kutoa neno gani kwa sasa?
Kwa wale wote wanaotumia jina la marehemu, watumia jina, sauti, vionjo, hata saa nyingine kazi zake, nataka kuambia kwamba kama tulivyosema kwamba familia kwa sasa hivi wasitishe mpaka hapo watakapoonana na familia.
Wanatumia jina, sauti. We.
Kwa hiyo mtu yoyote atakayetaka kuendelea kutumia hivyo vionjo, sauti, sijui kazi za baba, basi aonane na familia. Sasa pale tutakapoongea tukaelewana, kwa sababu naamini kila kitu ni mazungumzo na maelewano, hakuna kushindwana. Sisi ni Watanzania ambao tuna upendo, basi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Pia tunawashukuru sana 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 wote Mkude Simba na wale wote wanaotumia jina la baba kwa kuendelea kumuenzi.
Asante.
Tunawapenda sana na tuna